Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili kuhakikisha miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Bodi ya Wahandisi Tanzania ERB imejikita kutoa elimu, kusajili wahandisi wapya pamoja na kuuisha leseni za wahandisi. Hizi ni sauti za wahandisi wa kila kiapo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Monica Ndiakobora, chini ya msajili wa bodi ya wahandisi Tanzania ERB Mhandisi Bernard Kavishe. Hakimu Monica amewaasa wahandisi hao kufuata sheria katika utekelezaji wa majukumu yao.
Katika kanuni ambazo zimetengenezwa, kanuni mojawapo ni kwamba mhandisi mpya kabla hajaanza kutekeleza majukumu yake, basi anahitaji kuapa. Ninatamani kuwaona kwamba mnatekeleza yale ambayo mmeapa katika kiapo hiki, kwa sababu kiapo mlichokifanya leo ni ushahidi. Endapo utakwenda kinyume na kiapo hiki, utarudi nyuma na kuonyesha yale uliyoyaapa. Nataka niwaambie kwamba kiapo hicho kimetengenezwa chini ya sheria ya viapo, na iwapo mtu atakiuka hicho kiapo, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Na ni miaka mingi sana ambao unaweza kufungwa, si chini ya miaka 20 ukikiuka kiapo hicho. Kwa hiyo mimi niwatakie kazi njema, kwa sababu kazi zenu ambazo mnazifanya zina impact kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo niwaombe pia mtangulizeni Mungu katika kutekeleza majukumu yenu, na hasa mfuate kiapo hiki mlichokifanya leo.
Msajili wa bodi ya wahandisi ERB Mhandisi Bernard Kavishe anaeleza umuhimu wa wahandisi kuthibitishwa na bodi hiyo.
Chuo tunaangalia kama chuo kinatambulika, vyuo vya Tanzania vinafahamika kwa sababu vinaangaliwa na TCU. Kwa vyuo vya nje kuna namna, kuna taasisi zingine ambazo zina hakiki vyeti. Baada ya pale tunakudai uzoefu. Kwa uchache ili uwe professional baada ya kumaliza shule ni miaka 3 na kazi ngumu. Maana unaweza ukawa miaka 3 hujakusanya zile skills zinazotakiwa. Unatakiwa kukusanya skills za design, za usimamizi na vitu kama hivyo. Baadaye kuna ngazi nyingine inaitwa consulting, nayo unaongeza miaka, lakini unafanyiwa pia unaonyesha kazi ulizofanya, unafanyiwa interview. Kuna wazee ambao tayari wameshakomaa wanakuassess, unapewa hiyo tunu ya consulting. Kuna technicians wenyewe wakimaliza kwenye vyuo vinavyoeleweka tunawasajili, na akikaa baadhi akiwa na uzoefu wa miaka kadhaa tunazidi kuboresha ule usajili. Vivyo hivyo kwa makampuni kuna criteria za vifaa, za mifumo softwares, na weledi wa watu. Maabara hivyo hivyo ina vigezo vyake, na kwa wanaotoka nje the same process, kwamba kwanza atambulike na bodi ya nchi aliyotoka. Akija hapa tunacheki vigezo vyetu, tunawasajili, wanaweza kufanya kazi katika miradi ambayo itakuwa imewaleta.
Baadhi ya wahandisi waliokula kiapo na kupewa leseni zao wamezungumza na M24 Online Media na kueleza umuhimu wa kiapo hicho.
Kwa majina naitwa Mhandisi Lightness Jacob, ninafanya kazi Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa mkoa wa Mwanza. Kiapo cha leo kimenipa wigo mkubwa zaidi katika kufanya kazi, sababu sasa hivi tunapoenda sehemu nyingi unakuta kama either maengineer au hata profession nyingine ambao wanaofanya wanakwambia uwe na leseni. Tumeapa ili kupata leseni, leseni ya kufanya kazi, na Watanzania watarajie mambo mazuri Ikiwemo pamoja na kufanya kazi katika uweledi mzuri zaidi. Sio kwamba tulikuwa tufanye katika uweledi mzuri zaidi, kwa sababu umeshajicommit mbele ya Tanzania, mbele ya serikali kwamba nitafanya kazi katika uadilifu na uaminifu zaidi. Kwa hiyo na kufuata zile practice zote ambazo zimewekwa katika Engineer Registration Board. Kwa hiyo unajicommit wewe, chochote kile kitakachotokea, ina maana uko liable kuchukuliwa hatua kwa chochote kile utakachokifanya. Kwa hiyo kwangu mimi hapo imenipa nafasi zaidi ya kufanya kazi kwa uaminifu zaidi.
Ukiapa maana yake una declare, lakini kama hujaapa ina maana ulikuwa unafanya tu kwa kufuata ethics. Ethics sio kwamba hazijulikani, ethics zinajulikana na zimekuwa zikifuata, lakini ukiapa ina maana umejicommit kisheria kabisa, which means unaweza ukachukuliwa hatua yoyote against you, kwa sababu ina maana kwamba umesign na imesainiwa na hakimu mfawidhi wa mkoa huu, ina maana kwamba sasa imekuwa kisheria zaidi. Lakini ina maana kwamba huko nyuma kazi zilikuwa zinafanyika kwa kufuata ethics, kwa sababu bado kulikuwa kuna bodi nyingine ambazo zilikuwa zinaweza zikanichukulia hatua. Lakini sasa kwa kuapa, ina maana nimejicommit kabisa mbele ya wananchi kwamba tuko tunafuata ethics, kwa sababu ni commitment ambayo iko kisheria kabisa.
Naitwa Engineer Lea James Mhema. Nilikuwa katika graduate engineer, nipo MWAUWASA. Kiapo cha leo kinanipa ujasiri. Naweza sasa kusimama kama engineer, naweza kutetea career yangu katika kazi. Maana yake ninakuwa na uhakika zaidi ya kile ninachokifanya, nikiwa na confidence ya kutosha, kwa sababu nimeshaapa, naweza kufuata miko na taratibu zote ambazo ziko chini ya bodi ya mainjinia.
Bodi ya wahandisi inaendelea na ziara katika mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Kusini ili kusajili wahandisi wapya na kuhuisha leseni za wahandisi. Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.